Wahadhiri wa vyuo vikuu tungependa waongeze jitihada za utafiti. Sasa kwa watu wanaofahamu vyuo vikuu, utafiti ulio bora sana, wenye matokeo mara nyingi yenye manufaa sana, yaani unapokuwa mbunifu umegundua kitu, you have pushed yourself to the frontiers of knowledge. Kwa kawaida wanachapisha kwenye majarida yenye hadhi kubwa sana duniani, kwa sababu ufahamu huu wa kisayansi, elimu tiba, ufahamu huu ni ule ule, haujalishi uko Japani, uko Argentina, uko Tanzania, Afrika Kusini, mkomunisti, mbepari, dini yako haijalishi, ule uelewa ni ule ule na publication zile zile, na wanazuoni wazuri wote wanapenda sana kuchapisha katika yale majarida yenye hadhi kubwa, na yale yanakubali tu matokeo ya utafiti ambao ni wa hali ya juu, ambao umelete suluhisho la matatizo. Nilienda Kibong'oto wakati makamu wa rais ameenda pale kuzindua maabara, nimekuta wataalamu wetu wamechapisha na wamegundua namna ya kutibu TB na kuharakisha uponaji. Nilikuwa ni research wamefanya, matokeo yalikuwa mazuri sana, nadhani wamechapisha ama Nature au Lancet, na wanatumia matokeo ya utafiti, yanapunguza muda wa kutibiwa TB. Hivyo ndivyo ilivyo, na vyuo duniani vinapangwa kilicho bora kwa kuangalia wahadhiri wanachapisha wapi. Tunataka watafiti wachapishe, wafanye utafiti, wakomae maabara, waende field. Inachukua muda mrefu sana kugundua kitu kizuri, inaweza ikachukua miaka 4, miaka 3. Wasikate tamaa, kwa sababu wakiweza kupata ugunduzi wakachapisha katika yale majarida ya juu kabisa ambayo tutatoa listi yake. Ukichapisha tu, likitoka tu, una kitita cha milioni 50, kamata nenda zako. Milioni 50 zinamhusu mtafiti kwenye science, natural science na elimu tiba.